Tukiwa tumebakiza siku tatu tu kuweza kumpumzisha hayati Dr. John Pombe Magufuli kwenye nyumba yake ya milele, na Watanzania wakiwa basi hawaamini mpaka sasa hivi mengi ambayo yanaendelea kutokea na ambayo tayari yamekwisha kutokea, wengi wakitamani basi itokee hata iwe ni ndoto, ikute tumelala halafu tuamshwe tukute haya yote yalikuwa sio ya kweli, hayakuwa na uhalisia. Basi Umoja wa Mataifa nao umesema bendera ya Umoja wa Mataifa itapepea nusu mlingoti makao makuu ya umoja huo New York Ijumaa Machi 26 kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini wakaendelea kuzungumza kwamba ofisi ya itifaki imesema ofisi zote za UN duniani zimehimizwa kufanya hivyo pia. Moja kati ya mengi ambayo watu wengi hawakutegemea ni hili UN kutangaza kushusha bendera nusu mlingoti itakapofika ile siku ya kuweza kuupumzisha mwili wa Dr. John Pombe Magufuli na kuendelea kumwenzi kwa mengi ambayo wamekuwa wakifanya pamoja, lakini na mengi zaidi ambayo sisi tumeweza kuyaona. Sio hayo tu, lakini yako mengi pia ambayo tumeyaona kuhusiana pia na jinsi ambavyo anazidi kuenziwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunamfahamu Hillary Clinton ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Marekani, pia mgombea urais wa Marekani mwaka 2016. Ni miongoni mwa watu waliotumia kurasa zao za Twitter kumtakia kila laheri rais mpya wa Tanzania na mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia akaweza kutoa pole kwa Watanzania kuweza kumpoteza shujaa, kuweza kumpoteza rais ama tunaweza kusema moja kati ya mpambanaji ambaye alikuwa akiwapambania basi Watanzania wenye hali duni na kuweza kurudisha heshima tena ya Watanzania. Hillary ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akasema, "Best wishes to Samia Suluhu." Alafu akamaliza akasema, "Tanzania's new president and the first woman to hold the office as he lives and deserves her country." Lakini pia akaweza kutoa pole akamalizia kwa Watanzania wote kwa haya ambayo yanazidi kuendelea na mengi zaidi ambayo yalipita, lakini bado watu wengi wako kwenye majonzi, bado tunamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo ndivyo ambavyo UN wameanza kama wao kuweza kuendelea kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ushirikiano ambao wameweza kufanya kwa miaka hiyo ambayo alikuwemo enzi za uhai wake, lakini na vingine vingi sana ambavyo wanavikumbuka kama historia, na moja kati ya vingine vingi ambavyo kwetu sisi tunaweza tukaona kwamba alichokifanya basi Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye tuko naye tena, rest in peace, tunaweza tukaona ni haki ama alikuwa anatakiwa kufanya hivyo, lakini kwa mtu ambaye hana uchungu na taifa lake ni ngumu sana kuweza kufanya haya ambayo ameyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tuliona watu wengi wakimlilia, tuliona machozi ya wanyonge, tumeona ni jinsi gani hata Zanzibar alivyoweza kupokelewa kwa heshima. Watu hawakutegemea kama basi hata Zanzibar wangeweza kumpokea hayati Dr. John Pombe Magufuli tena kwa machozi mazito kama hivyo ambavyo tumezidi kuona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeshuhudia kutoka kwenye vyombo vya habari ambavyo ni mubashara kabisa tumeweza kujionea ni kwa jinsi gani ambavyo Wazanzibari basi wameendelea kuumia wakiwa kwenye shughuli za kuuaga mwili wa hayati Magufuli kwenye uwanja ambao kila uwanja ambapo yeye basi aliweza kupitishwa, tukianzia kule Jamhuri jijini Dodoma, tukianzia Dar es Salaam, lakini pia tukienda basi hadi kwenye uwanja kule Zanzibari. Tunazungumzia hivi leo sehemu ambayo watu wengi wanasema kwamba kweli kifo ni fumbo kubwa. Kifo ni fumbo kubwa, na watu wengi walizoea kumwona Dr. John Pombe Magufuli akiwa kwenye kiti ambacho yeye basi alikuwa amezoea kukalia, lakini leo hii ndio hivyo, hatupo naye tena. Lakini tunakumbuka hata Samia Suluhu naye ameweza kuandika hayo akisema kifo ni fumbo kubwa, tulizoea kumwona Dr. Magufuli akiwa kwenye kile kiti nilichokaa mimi, leo hatupo naye. Juzi ilinipa ugumu kutangaza kifo cha rais wangu, ila nikaambiwa hakuna mwingine wa kutangaza, na leo tena nipo hapa huku hayati Dr. John Pombe Magufuli akiwa kwenye jeneza. Mama Samia aliendelea kusema wakati wakiendelea kumwaga hayati Dr. John Pombe Magufuli walivyokuwa kule Dodoma, lakini akaendelea kusema kwamba niliusudu Utendaji wa hayati Magufuli tangu nikiwa waziri. Nilipenda michango yake bungeni, alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina na urefu wake. Hakuogopa kutetea kilicho sahihi kwa maslahi ya taifa kwake. Saa 24 hazikumtosha kwenye kazi. Aliendelea kumsifia rais huyo Mama Samia Suluhu, akimsifia hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuendelea kuzungumza haya. Kwa tuliofanya kazi na hayati Dr. John Pombe Magufuli, tunamjua alikuwa ni mtu anayependa utani. Wakati mwingine alitupigia simu wasaidizi wake na anakuuliza, upo na mumeo hapo, mpe simu niongee naye. Au wanaume anawaambia upo na mkeo hapo, naomba niongee naye. Na hapo utani huo mwingi. Ndivyo ambavyo alizidi kunukuu Rais Mama Samia Suluhu. Tunasema tu rest in peace hayati Dr. John Magufuli, utakumbukwa kwa mengi na mengi zaidi ambayo mpaka sasa hivi yanafanya watu wa mwenzi waendelee kumkumbuka. Tumemwona Kenyatta naye alizungumza ya kwake, tumeona marais mbalimbali, Queen Elizabeth amezungumza ya kwake, mpaka Umoja wa Mataifa nao umeamua kuonyesha heshima kwa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye amezidi kugusa mioyo ya wengi. Wengi wametokwa machozi kwa ajili yake, wengi wameweza kumlilia kwa namna moja ama nyingine, na wengine wengi hata kuweza kupoteza maisha na kuhakikisha kwamba wanamwaga na kumwombea heri. Lakini tumeona pia viongozi wa dini mbalimbali bila kuchagua dini wala ubaguzi wa dini wakionyesha jinsi gani ambavyo wanazidi kumwenzi na kuheshimu kile ambacho alichokifanya, na wakizidi kujinadi na kuahidi kabisa kwamba haiwezi kutokea Tanzania ya Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli tena, yani haiwezi kutokea tena. Lakini tunachotakiwa ni kushikamana ili tuhakikishe basi hatuyasahau yale ambayo alikuwa ameahidi na yale ambayo alikuwa anayatamani yaendelee kutokea leo, kesho na kesho kutwa kwa Tanzania. Na tunafahamu kabisa kwamba mambo mengi sana yameweza kutokea, ikiwa watu wameweza kupoteza baadhi pia wanafamilia wao, huku wakiendelea kumuaga hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi zaidi wameweza kuonyesha hisia zao na watu wengine wengi wakaendelea kusema mambo mengi sana, na hivyo ndivyo ambavyo tumemwenzi na sie Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kumkumbuka kwa mengi, lakini pia kuzungumzia yale mengi mazuri ambayo aliweza kuyafanya enzi za uhai wake. Na si pia tunasema rest in peace Dr. John Pombe Magufuli. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.